Nne.
Nilikuja hapa mnamo mwezi wa tatu nikiwa na shida mbili.
Ndio. Ehe.
Shida ya kwanza ilikuwa pindi nipo chuo 2021 nilikuwa nasumbuliwa na sikio la upande wa kushoto.
Ukiwa chuo.
Ndio baba.
Ndio.
Baada ya kuwa kule chuo, baada ya kumaliza masomo yangu, niliporudi Dar es Salaam nikawa ninahangaika sana kwenye makanisa kutafuta uponyaji, lakini ilikuwa napona, baada ya muda ile tatizo linajirudia tena.
Ndio. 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 Mhm. Ndio.
Nilipokuja hapa, baba akaniambia, usijali mwanangu, utapona na utaisha moja kwa moja.
Ndio. Mhm. Ndio.
Namshukuru Mungu, baba aliponigusa na kuendelea na maombi, ile tatizo nilipona na likaisha moja kwa moja kama alivyosema.
Ndio. Tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa sikio ni zima kabisa.
Kabisa kabisa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Hebu tumrudishie tena Yesu mikono ya nguvu kabisa. Na hiyo sikio limekuuma kwa muda gani?
Sikio alikuniuma muda mrefu sana, ile ile 2021 pindi niko chuo kule, pindi tuko darasani kwenye masomo sikuwa na hiyo shida, lakini tulipoingia kwenye vitendo, sababu nilikuwa nasomea operator, pindi tulipoingia kwenye kwanza vile vitendo, sikuwa na amani kabisa.
Mhm. Mm. Ndio. Ehe. Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Ikifika kipindi tu zamu yangu ya kuhitaji kupanda kwenye ile mashine kwa ajili ya operate, huwa sikio linauma, kichwa kizima huwa kinapata moto.
Ehe. Mm.
Nikawa namuomba Mungu kwa muda wa dakika 10 15 ili niweze kupata hata nguvu kwa ajili ya kunisukuma kwa kile kipindi.
Mm. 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 Ehe.
Kiukweli nilipata shida sana mpaka natoka pale, namshukuru Mungu nilifaulu vizuri na nirudi nyumbani salama, lakini bado shida iliendelea kuwepo.
Mm. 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 Kwa hiyo baada ya kukutana sasa ndio matokeo yamekuwa mazuri kabisa.
Kabisa kabisa baba.
Yesu akubariki sana.
Amina baba.
Ehe, shuhuda nyingine?
Shuhuda nyingine ilikuwa toka mwaka 2016 nilipoteza kibarua kwenye kampuni fulani hivi 2016.
Ndio. 2000 na ngapi? Na 16.
Ndio baba,
Ulipoteza kazi.
nilipoteza kazi.
Ehe.
Baada ya hapo pia naye sikukaa nyumbani tu kwa maana kuridhika kutokana na hali ambayo nilikuwa napitia.
Ehe.
Nilihangaika sana kwenye maombezi, pia nilienda kwa waganga kabla ya hapo.
Mm. Mhm.
Wengi walikuwa wananiambia utapata kazi wiki hii, utapata kazi wiki hii.
Ulienda na kwa waganga pia, lakini hukufanikiwa.
Sana, sikufanikiwa.
Ehe, nini kimetokea sasa?
Baada ya kuja hapa pia naye baba aliniambia lete vyeti vyako vyote tutaviombea.
Mm. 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 Ukaleta vyeti vyako tukaviombea.
Nikaleta vyeti vyangu, baba akaviombea.
Mhm.
Baba, kuna kipindi tulikuwa kwenye ibada ya Jumanne, baba akasema wale wote mlioamini kupitia ibada hii ya leo, haitavuka hii wiki, utafanikiwa kwa kile ambacho ulichokiamini.
Ndio. Mm. Ndio. Ehe. Ndio.
Natoka hapa baada ya siku ya Ijumaa nilipigiwa simu tu na mtu akaniambia uko wapi Jumanne?
Mm. Ehe.
Nikamwambia niko nyumbani. Hebu andaa application zako zilete hapa.
Mm. Ndio.
Nikamwambia sawa. Tena napeleka pale Ijumaa ile, Jumamosi ikawa ni siku fupi, ikawa hatuwezi kufanya interview kwa wakati ule.
Mm. Ndio. Ndio.
Tukaambiwa tuje Jumatatu, ilikuwa ni mwezi wa 7 mwanzoni.
Ehe. Ndio.
Kwenda pale Jumatatu tulikuwa madereva kama 7 hivi, tukaambiwa nyinyi mtafanya testi siku hii ya leo.
Mm. Mhm. Mko saba.
Tuko 7.
Ehe.
Katika madereva wale 7 mimi nilikuwa dereva wa mwisho kabisa wa 7.
Wa saba sasa. Ehe.
Wakafanya wale wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Ndio.
Ilipofika zamu yangu nikaambiwa wewe usipande kwenye ile gari.
Mm. Usipande, ukazuia.
Nikamwambia kwa nini nisipande kwenye ile gari?
Ehe.
Akanambia hapana, wewe umechaguliwa kwamba gari yako itakuwa ile pale, wewe unaenda moja kwa moja unaingia kwenye.
Mm. Mm. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu. Hebu mpe tena Yesu mikono yako ya nguvu. Kwa hiyo ukawa na kibali kabisa.
Kabisa kabisa baba.
Kwa hiyo ukufanya kabisa.
Sikufanya kabisa.
Hebu nani anafanya hayo mambo? Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Kwa hiyo sasa hivi upo kazini.
Nipo kazini baba, lakini nilikumbuka neno lako ukaniambia Jumanne, kutokana na ulivyohangaika utapata kazi nzuri na yenye mshahara mkubwa.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Mm. Ehe.
Niliteteleka kidogo kulingana na siku naenda kusaini mkataba, siku ile ile na nikagawa mkataba na saini ule mshahara nilioambiwa, nilishtuka kidogo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mbona baba aliniambia hivi?
Ehe.
Nikaona ni ngoja, Mungu yupo na atatenda tu.
Ehe.
Nikasaini ule mkataba. Baada ya kumaliza nikafikisha ujumbe kwa baba.
Ehe. Ndio.
Baba akaniambia endelea kupambana mwanangu, Mungu yupo na anakutetea.
Ehe.
Ndio.
Huwezi amini, wiki iliyoisha hii ambayo tunaenda nayo tunamaliza leo Jumapili, siku ya Jumatatu nikawa nasumbuliwa sana na sauti masikioni.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Naambiwa ili ufanikiwe kulingana na neno la kikuhani uliloambiwa, unatakiwa ufunge na kuomba.
Eh. Ehe. Ehe.
Ilinisumbua karibia siku tatu.
Ni sauti ile inakwambia Ehe.
Ni sauti inaniambia, nitafungaje na kuomba? Mbona nafunga sana na naomba, nifungeje?
Ehe. Eh.
Nikaambiwa unatakiwa ufunge siku tatu pasi kula kitu chochote kile.
Ehe.
Nikamwambia sawa, kwa kuwa nina uwezo huo na Mungu yupo atanitetea.
Mm.
Nika siku moja nilala nikajiuliza ni lini sasa nifanye hivi vitu.
Ehe.
Nikaambiwa anza Ijumaa, anza Ijumaa, Jumamosi, sauti inaniambia.
Ehe. Sauti hiyo inakwambia. Ndio.
Basi ilipofika Ijumaa mimi nikatekeleza ile sauti. Nikafunga Ijumaa, nikafunga Jumamosi mpaka leo Jumapili.
Mhm. Mm.
Pasi kula kitu chochote kile.
Ehe.
Nikauliza ni muda gani wa kula? Akaambiwa ukifika tu kanisani umefunguliwa na anza kula.
Mm.
Cha ajabu siku ya Jumamosi naelekea kupakia wale mastafu zangu, maana nimekabidhiwa basi ya kuendesha mastafu.
Mm. Ehe. Ehe.
Kuna stafu mmoja baada ya kufunga Ijumaa na Jumamosi ananiambia Jumanne kuna kampuni kule nje ya hii, kuna dereva ameacha kazi yeye mwenyewe.
Eh. Mm. Ehe.
Sasa yule bosi ameniambia anahitaji dereva, mshahara wake hivi na hivi, kwa maana umezidi nusu wa ile ambayo ninalipwa pale.
Ehe. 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 Ehe.
Je, nikupeleke?
Ehe. Pigia Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nini kimetokea?
Nikamwambia sawa, nipeleke. Nirudi nyumbani, nilipiga sana magoti nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante kwa sauti yako nilisikia, kwa maana nimetekeleza.
Mm. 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 Mm.
Haukuchukua muda, ni Ijumaa na Jumamosi, hakika umenijibu.
Mm.
Hivi ninavyoongea sasa hivi, Jumatatu upo uwezekano mkubwa wa kuhama kwenye ile kampuni na nikaenda kwenye kampuni nyingine.
Eh. Mm. Eh. Chapa mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Nani anatenda? Nani anafanya? Sema Yesu amefanya kwangu. Bwana, hiyo tayari.
Tayari baba.
Hiyo ni ya kwako tayari.